A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli albirri wal wafa, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuruni Allah ndugu zangu Waislamu kwa kutujalia tukakusanyika katika vikao vyetu hivi vya kheri, vikao ambavyo vinakuwa ni sababu ya kuhusiana, kuambiana, kuelekezana, kupeana habari yale ambayo yatatufanya tuelekee katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayo ni malengo. Hapa katikati kuna sababu ya kufikia lengo hilo, na sababu hiyo ni kufuata nyenendo au mienendo ambayo kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Na anwani nzuri na ambayo itatusaidia kuishi katika kipindi chetu hichi kizuri ambayo tutaendana nayo ni kuhusiana na fiqhu almuamalat almaliya, ufahamu kuhusiana na miamala ya kimali. Kwa maana ya kwamba hapa tunazungumzia biashara, tunazungumzia masuala ya kodi, tunazungumzia masuala ya riba na mfumo mzima wa mwanadamu katika uendeshaji wake wa kimali. Kama tunavyojua, Muislamu au mwanadamu kiilivyo hasa katika maisha haya hawezi akaishi masiku yake pasi na kutumia mali au kununua au kuuza au kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia. Ndio maana katika dini yetu kukawekwa somo maalum. Somo hili linaitwa fiqhul muamalat almaliya. Ni somo ambalo linahusiana na uendeshaji huu wa kimali. Hata kama si mfanyabiashara, lakini itakuwa mali ile unaitumia. Mali ile utaitumia vipi katika misingi anayoiridhia Allah? Basi ni hapa kujulishana katika mada yetu hii ya fiqhu almuamalat almaliya. Nini maana yake somo hili? Ukisikia neno fiqhu almuamalat almaliya, maana yake ni kujua hukumu za kisheria ambazo kaziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalalu, mwanadamu au Muislamu azitumie katika kuhakikisha anapata pato la halali, katika kumhakikishia anaepukana na pato la haramu, na kubwa zaidi kumpa elimu na mwangaza asije akaingia katika mahusiano yoyote au chembe yoyote ile ambayo itampelekea kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alqalilu min amwali nnasi yurithu an-nara, kichache au kitu kidogo kabisa katika mali za watu kinakupelekea kuingia motoni. Wengi tunaweza kufahamu kwamba uchache huo labda mtu mpaka aibe, mpaka adhulumu, mpaka adanganye, afanye utapeli, lakini sio hivyo. Unaweza ukawa mtu umekaa nyumbani kwako, unaenda tu dukani, ikawa tayari kwenda kwako dukani, lakini umesahau sheria na hukumu za Allah katika kuitumia mali ile, ikawa tayari na wewe ushaingia katika hukumu ya hadithi hii. Allah tuepushe tusije tukaingia katika mambo kama hayo. Cha muhimu zaidi kufahamu kwamba ikiwa kuna fiqhul ibadat, kuna fiqhi ya kufanya ibada, pia vile vile kuna fiqhul muamalat, kuna fiqhu ya kutumia mali. Na mali kama ambavyo ibada inakusaidia, fiqhul ibadat inakusaidia wewe kufahamu vipi utamwabudu Allah, vipi utasali, vipi utafunga, yote hiyo inaingia katika fiqhul ibadat. Na fiqhul muamalat inakusaidia wewe vipi atakuridhia Allah katika utumiaji wa mali yako, vipi utaiepuka riba. Kitatusaidia kipindi hichi tufahamu ubaya wa kuitumia mali katika mambo ambayo Allah hayaridhii, au jinsi ambavyo miamala ya kiharamu ilivyopambwa leo mpaka watu wakayaona kwamba ndio yana sura nzuri, yana uwepesi, lakini mambo hayo ni kinyume, bilaksi tamaman.
Mambo hayo hayana faida yoyote, hayana uwepesi. Muombe na Allah tuepushe nayo. Kikubwa zaidi katika kufahamu fiqhi ya ahkam za kimali, somo hili linamhusu mfanyabiashara na asiokuwa mfanyabiashara, kila ambaye atatumia mali. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni mmoja katika wa makhalifa waliokuwa na maendeleo makubwa sana katika uongozi wao, na katika mambo yaliyomsaidia ni kuweka sawa mambo ya kimali, kwani yeye alifikia hatua akasema, la yabi' fi suqina illa man qad tafaqaha fi din, asiyakathubutu mtu kuuza katika masoko yetu isipokuwa yule ambaye ana fiqhi ya dini, akimaanisha kwamba awe anajua biashara inafanywa vipi katika mfumo wa kihalali. Na sio jambo kubwa, ni jambo jepesi tu kujua hapa unakosea, hapa unapatia. Basi ndo alichomaanisha Omar, usije ukakurupuka ukafanya ukaziweka hukumu za Allah pembeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiogopea mali ya haram na akiwakataza masahaba zake, na ile hadithi ya man ghashana falaysa minna ilikuja katika mambo ya kimali. Yule mtu ambaye alikuwa anauza akafanya udanganyifu kwa kuweka kizuri juu, chini akakiweka kilichokuwa kibaya, Mtume Muhammad akakigundua sallallahu alaihi wasallam, akamwambia neno hilo ambalo linathibiti au tafsiri yake inachukuliwa katika mambo yote ambayo anafanya katika mwanadamu, lakini lilikuja pia au lilikuja chanzo chake katika masala ya kimali. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili sio jambo la kuliachilia mkono. Inapaswa kujua kwamba ibadatul mar'i rahinatun au marhunatun bimuamalatihi almaliya, kwamba ibada za Muislamu au za mtu mja wa Kiislamu huyu zimewekewa rihani, au kwa tafsiri nyingine zimefungamanishwa na miamala yake ya kimali. Tafsiri yake ni kwamba akiwa na miamala mibovu, basi ibada zake hazitokubaliwa. Vipi hilo tutafahamishana. Wakadhalika duau lmar'i marhunun bisihhati muamalatihi almaliya, pia vile vile dua ya mja atakayoiomba imefungamanishwa au imewekewa rihani na kusihi kwa miamala yake ya kimali pia. Pia vile vile ibada za mtu zimefungamanishwa, zimewekewa rihani na miamala yake ya kimali. Qad yakunu lilmar'i iltizamat, anaweza akawa mja akawa amejilazimisha na kufanya ibada, lakin qad yakunu lahu ikhlalatun shar'iyya, akawa ana makosa ya kihukmu za kisheria, fi muamalatihi almaliya, katika miamala yake ya kimali. Fatasqut tilka alibadat, zikaanguka ibada zile na hazitopokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo tunalipata katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Alimwambia mjakazi wa mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwaye Zaid, akimwambia mjakazi yule wa kike, akhbiri Zaidan annahu qad abtala hajjahu wa jihadahu ma'a rasulillah, mpe habari Zaid kwamba hija yake na Bwana Mtume imebatilika, jihadi yake na Bwana Mtume Muhammad imebatilika, kwa maana kwamba haipo tena. Kwa sababu gani? Sahaba ule alikuja akafanya muamala ribawia, alikuja akaingia katika muamala ambao ndani yake una riba. Tutakuja kuona huko mbeleni insha Allah. Vipi aweze kurudisha hayo? Ni kwamba aache vile na atubu kwa Allah. Lakini kama mtu atakula chumo la haram, basi yatabatilika matendo yake. Angalia sahaba huyu kafanya haji na Bwana Mtume, kapigana jihadi na Bwana Mtume, sio kitu kidogo, lakini kaenda kufanya kosa kidogo tu la mali, kaingia katika riba. Bibi Aisha akasema kwamba tayari kila kitu kimeshabatilika, hana lilonalo sahaba huyu. Je, maneno haya Bibi Aisha yalikuwa si ya kweli? Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhadhiran Ka'b ibn Ujra wa muhadhiran ummatahu. Mtume Muhammad akimhadharisha mmoja katika masahaba zake aitwaye Ka'b bin Ujra, akiuhadharisha na umma wake akimwambia, ya Ka'b, Kullu nahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote ile ambayo itakuwa imeota kwa haramu, kwamba akimaanisha kwamba chumo lolote la haramu ambalo atalifanya au atalipata mja lolote lile, hata kama likawa dogo, hata kama likiwa dogo, basi moto utamstahiki zaidi mtu huyo, kwamba ataingia motoni. Akila chumo la haramu lolote, basi mtu huyo atakwenda motoni, kwa maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kule Bibi Aisha akamwambia mjakazi wa Zaid kwamba haji yake na jihadi yake na bwana Mtume ishabatilika kwa sababu kafanya kosa kubwa la riba, kosa la kimali lile. Fahubitat a'maluhu, amali zake zikawa zinaporomoka. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili si jambo la kuliachia, ni jambo la kuelimishana. Leo hii utandawazi umekuwa, mambo haya kama haya watu walikuwa wanayapata darasani, lakini leo hii tunaelimishana. Kwa mtu akiwa na megabaiti zake anaweza akafungulia akaangalia akapata chochote kitakachomzuia asije akaingia katika makatazo na katika ahadi nzito aliyoitoa Mtume Muhammad kwamba ikiwa mtu atachuma chomo la halali la haram, moto utakuwa mnastahiki zaidi, kwa maana kwamba ataenda motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na moja katika masahaba zake aitwaye Saad. Saad, sahaba huyu mtukufu, alikuwa ni katika masahaba wanaopenda kujikaribisha kwa Allah, na haya yanaoneshwa na ombi lake kwa Bwana Mtume Muhammad pale aliposema: ewe Mtume Muhammad, na kuomba uniombee dua kwa Allah niwe mustajaba dua, dua zangu ziwe zinakubaliwa. Mja ambaye anahitaji dua zake kukubaliwa, basi anapaswa awe karibu na Allah. Aliligundua sahaba huyu jambo hilo, akataka aombewe dua na Bwana Mtume, akubaliwe dua zake, aweko karibu na Allah ili dua zake ziweze kukubaliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mchoyo wa kumpa peke yake. Alitaka kuufunza umma wake wote kwamba ewe Saad, huna haki ya wewe peke yako kukubaliwa dua zako. Kila mmoja anayetaka kukubaliwa dua zake basi nafasi hii anayo. Akamwambia, atib mat'amak takun mustajaba dua, ewe Saad, yafanye mazuri machumo yako, kwa maana ya kwamba chuma lilokuwa la halali. Kizuri cha Allah kwa Allah ni kile cha halali. Ama kwa mtazamo wa mja, kizuri ni kile ambacho kilichopendeza kwa muonekano, lakini ukisikia neno uzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala linamaanishwa halali. Uzani wa kuhukumu kwake Allah subhanahu wa ta'ala uzuri na ubaya ni halali na haramu. Lakini katika sura za kibinadamu, mtazamo wa binadamu, uzuri ni muonekano na ubaya ni muonekano, kwa mujibu wa kitu kinavyoonekana. Kwa hivyo alivyomwambia atib mat'amak, lifanye zuri chumo lako, kwa maana ya kwamba lifanye la halali chumo lako, takun mustajaba dua, dua yako wewe itakubaliwa. Mtume sahabiyu hadha sahabi huyu alifanya kweli chumo lake likawa zuri, na inasemekana alikuwa ni mustajaba dua, alikuwa ni mwenye kukubaliwa dua zake. Funzo letu katika kisa hichi cha sahaba huyu ni kwamba ikiwa tunataka sisi tujibiwe dua zetu, basi machumo yetu yawe ni ya halali. Tunapomkodisha mtu au tunapochukua kodi za watu, basi tuende katika misingi ya Allah. Tunapouza, tunaponunua, tuende katika misingi ya Allah. Hamna mja yoyote ambaye atakayesema ana ghaniyun an hadhihi almadda au an hadha ad-dars au an hadha al-fiqh, mimi sihitaji kusikia darsa hii kwa vile sio mfanya biashara. La, yote haya ambayo tunayafanya, kunuza, kununua, yote kuna sheria zake. Inawezekana ukienda ukanunua kitu kimekatazwa kwa Uislamu, umekataa usinunue kitu hicho, au unaenda kununua kitu kwa mfumo ambao Uislamu hautaki kitu hicho. Kwa kufunga hatuwezi kupata radhi za Allah basi na kujua halali ni ipi, haramu ni ipi. Na hapa tupo katika kufahamishana yale ya halali katika mali Na kama tulivyofahamishana umuhimu wa mali na mfungamaniko wake na dua zetu na ibada zetu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah atakabalie, atujalie kheri katika darsa hii na katika maelezo haya. Panapo majaliwa, kipindi kijacho tutaanza rasmi kufahamishana vipi tutaishi katika radhi za Allah na mali zetu. Hadha wa sallu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.